Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakum Allah jami'an fi channel Al-Quran Nur. Mimi ni Mariam Said, na digrii ya elimu ya Quran na ijaza nayo ya riwaya ya Hafs an Asim na riwaya ya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma riwaya Ibn Kathir Sheikhain اللي huwa Al-Bazzi wa Qunbul. Mimi nimeamua kufungua hii channel kwa sababu nifundishe Waislamu wenzangu mambo ya dini, sawa kama vile Quran, tafsiri kidogo, fiqh, yani sheria inasemaje, sala inasemaje, Quran inasema nini, Rasul anasema nini, yani kupata kuwapa mafundisho na kupata faida Waislamu wenzangu wajue mambo ya kutufaa duniani na akhera. Tayeb, akishamaliza Rasul sallallahu alaihi wasallam kuzunguka kwa wake zake na akapaa kama iko chakula amekula sallallahu alaihi wasallam, atakwenda wapi? Atarudi msikitini sallallahu alaihi wasallam. Atakaa katikati ya msikiti mahali panaitwa Sariyat al-Muhajirin. Iko katikati ya msikiti katikati baina ya Rauda na Saria. Alikuwa anapenda hapa sehemu hiyo. Wanaume labda wanajua, wakienda msikitini wanajua hapa mahali imelikuwa Sariyat al-Muhajirin wa hiya mutawassita fi Rauda Sharifa, iko katikati kwenye ile Rauda Sharifa. Alikuwa anapenda kukaa pale, alafu anakaa pale na mgongo wake anaelekea kwenye nyumba ya Aisha radhiallahu anha. Anakusanyika sasa na masahaba. Ilikuwa daima hii daima kukaa hapa sehemu hii, alikuwa daima na masahaba wanakuja watakaa naye, ikiwa wengi wachache watafanya duara, ikiwa wengi wengine watakaa kulia, wengine watakaa kushoto, watakaa wanaongea naye sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza hali yake, anawauliza hali yao. Alikuwa sallallahu alaihi wasallam akianza kuongea nao alikuwa fasihi, yani anaongea kwa fasaha, maneno yake mazuri. Alikuwa haongei kwa haraka, wala haongei ile kidogo kidogo, la. Alikuwa anaongea kila mtu ambaye anamsikia anamfahamu. Na alikuwa sallallahu alaihi wasallam anarudia maneno, yani anaweza kuongea neno mara tatu kusudi nini? Saa nyingine عشان muelewe. Idhan hakuwa anaongea haraka haraka haraka, la wala la, alikuwa akiongea maneno yanasikika, yanafahamika, yanaeleweka, anasema ni sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Aisha radhiyallahu anha, ma kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yusrid alhadith kasadrikum hadha, walakin kana yatakallam bikalam baina fasl yahfadhuhu man jalasa ilayhi. Anasema Aisha radhiyallahu anha, alikuwa haongei kama mnavyoongea nyinyi kila mna haraka, alikuwa anaongea maneno fi fasl, iko wuduh, yani inaeleweka, kila anayekaa pale anahifadhi ya maneno. Yani mimi nikienda, wewe ukienda ukakaa unamsikiliza anavyosema, utahifadhi kasema nini, jinsi anavyoongea kwa fasaha na kwa wuduh sallallahu alaihi wasallam. Na alikuwa akiongea sallallahu alaihi wasallam daima anawauliza, haanzi kuongea tu hivi hivi, la, atawaambia mathalan ala unabbiukum bi akbar al-kabair, nikwambieni kitu gani dhambi kubwa? Maana mwalimu anasema, mwalimu sio unatoa unampa tu mwanafunzi unasema wewe unasema, la. Ukianza kumfundisha mwanafunzi, wewe muulize swali, mwanafunzi atafanya nini? Atajibu, atachekecha ubongo, atafikiri, hii itafanya nini? Itakuwa faida kubwa zaidi. Saa nyingine atakuambia lama alivyoambia, nikuulize, nakuulizeni dhambi gani kubwa? Wakamwambia qalu bala ya Rasulullah, tuambie. Akasema al-ishrak billah wa uquq alwalidain wa shahadati az-zur. Yani ايش dhambi kubwa? Dhambi gani kubwa? Na kauliza. Wakasema tuambie ya Rasulullah. Akasema ishrak billah, shirki billah. Unajua shirki billah yani kumshiriki na Mwenyezi Mungu mtu Mola mwingine, yani la ilaha illa Allah. Kushiriki kwenye mambo ambayo yanamhusu Allah peke yake, mathalan sala. Sisi Waislamu tunasali lillah, hatuswali kwa sababu ya sanamu wala mnyama. Ya hadhi tukifanya hivi tutakuwa tumefanya shirki. Mathalan dua, Mimi siwezi kwenda kwa nikakaa naomba ya fulani nipe nipe nipe, mambo ya ambayo hayawezi kunipa. Mimi nasemea mathalan nataka afya, nataka unipe riziki kubwa, nataka unistiri. Nitamwomba nani? Nitamwomba Allah, liana dua ibada. Mathalan mimi nakwenda kuchinja, nachinja kwa sababu Allah ametuamrisha tuchinje tule au tutoe sadaka, lakini mimi sichinji kwa sababu ya jini, wala sichinji kwa sababu shetani kasema, wala mganga kasema. Mimi sichinji kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimekaa kwenye shirki. Tawakkul ala Allah, ibada ziko nyingi, sio basi kuswali tu, sio basi kuswali tu ndo kwamba umefanya ibada. Hata dua, atawakkul ala Allah, adhabh, alistighatha, alisti'ana, yote lazima iwe lillah ta'ala, kusudi usikae kwenye ushirikina, dhambi ambayo hamsamehe Mwenyezi Mungu. Hata ikasema fi Al-Quran, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ushirikina anasema yeye hasamehe. Kwa lazima Muislamu jitahidi kabisa usikae kwenye ushirikina wowote ule, sawa ushirikina mkubwa au ushirikina mdogo. Na nini kama nikasema uququl walidain, yani mwenye kumtukana mzazi, mwenye kumpiga mzazi, hamuulizi mzazi, kaoa khalas yuko na mke wake tu, mama yake hana habari naye, babake hana habari naye, wazazi wanahangaika, wengine wanafukuza wazazi, wanawatoa nje ndani ya nyumba, wengine wanawapeleka nyumba za watu wazee wale wakakae, yeye hawezi kukaa nao. Wewe wakati mdogo yeye hakukupeleka nyumba watoto, kakulea. Sasa vipi wewe leo unamtaka kumpeleka nyumba watu wazee? Wengine hawasikii maneno yao, wengine wanawafokea. Yote haya yanaitwa uquq. Hadha ma yajuz. Hii kitu kinakufanya unakwenda motoni. Na nini kama nikasema shahadatu zur. Shahadatu zur yani unashahidishia uongo. Fulani kampiga huyu, ewa. Fulani kachukua mali ya huyu, ewa. Ndiyo nashahidishia. Au sangine anashahidishia mtu hii mali ya fulani, anashahidishia kabisa, analeta mashahidi kwamba hii mali yako wakati sio mali yake. Hii yote hizi vitatu hizi dhambi zake dhambi kubwa kubwa, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sangine hali mnajua nani ambaye amefilisi? Anauliza sahaba sallallahu alaihi wasallam, nani mnamjua mfilisi? Wanasema ya Rasulullah, sisi mfilisi kwetu ambaye hana hela, la mala wala dirham, la riada anayo wala shilingi anayo wala hana kitu chochote, tunamjua huyu mfilisi. Lakini anasema mfilisi kwenye umma wangu yawm alqiyama anakuja kafanya sala, kasali, kafunga, katoa zaka, kaja na kheri nyingi, lakini kafanya nini? Kamtukana huyu, kamdhulumu huyu, kachukua mali ya huyu. Yawm alqiyama ايش inakuwaje? Allah, watu wote watamdai wale, atawachukua, atawapa thawabu za yule mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi, anawapa thawabu za wale watu waliowadhulumia. Anatoa thawabu zake mpaka zinaisha kabisa, mpaka anamaliza na bado anadaiwa. Eshi inakuwa nini? Anafanya nini? Sasa wale watu ambao wanamdai wanakuwa wanampa dhambi yeye. Mathalan nakudai na hujanipa haki yangu, thawabu umeshamaliza, utanipa nini? Itabidi mimi dhambi zangu nilikupa nilizokuwa nazo nikupe wewe. Atapewa dhambi, zitajaa dhambi, mwisho wake anakwenda wapi? Anakwenda jahannam. Na yeye kaja na thawabu chungu mbovu kama milima, lakini zote zimeenda kwa sababu mara kamtukana huyu. Na watu wengine utamkuta hata kwenye wanavyotizama mpira, akikosa mchezaji anamlani na mzazi wake anamtukana. Hii yote unapata dhambi. Yawm al-qiyama utadaiwa mahesabu haya. Kwa lazima wewe ukianza kuongea uangalie unasema nini, usidhulumu mtu kwa maneno yote, maneno au vitendo. Kama siku moja mathalan kauliza swali au kujua masahaba yote swali lake. Swali lilikuwa hakuelewa sahaba, yani anataka yani ubongo wao uchangamke. Sallallahu alaihi wasallam ambia, niambieni mti gani unafanana na mwanaume Muislamu? Mti gani unafanana na mwanaume Muislamu? Mti unafanana na mwanaume Muislamu la بحديث معناه أخبرني بشجرة تشبه الرجل المسلم لا يتحات ورقها تؤتي أكلها كل حين، تؤتي أكلها كل حين. Anasema mti gani huu ya Rabbi, mti gani ambao unafanana na mwanaume mtono, unatoa thamani, unatoa faida, unatoa matunda, mti gani? Wote wakamshinda. Alikuweko Umar bin al-Khattab, alikuweko Abu Bakar radhiyallahu anhum jami'an, hawakuweza kujibu. Yeye akawajibu akamwambia, unajua mti gani huu? Akasema mtende. Mtende huu mti unafanana na Muislamu.
Mwenye imani. Kwa sababu gani? Mtende wakitaka kuutoa mtende hawawezi kuungoa, mtende haung'oki. Ndio maana Muislamu, na Muislamu hang'oki kwenye Uislamu wake. Si rahisi Muislamu kutoka kwenye Uislamu. Maana yuko kama mtende. Unajua mtende chini ule mtu unakuwaje? Unasambaa. Mizizi yake inasambaa sana. Sio rahisi kuungoa. Hawaung'oe kabisa, kwa shida sana. Lakini wakitaka kuumaliza mtende wanafanya nini? Wanakata. Lakini kuungoa haung'oi, ndio maana unakuwa kama vile Muislamu au mu'min. Mu'min hata akienda vipi, utakuta anasema siku moja padri kaenda katika nchi za Afrika, sijui wapi, Ethiopia au wapi, akaanza kuwahadithia mambo ya Ukristo, watu na Waislamu, anawahadithia mambo ya Ukristo na faida yake na nini, alafu akatoa picha akawaambia, unamwona huyu ndio Mungu. Wote wakasema la ilaha illa Allah, wamerudi kwenye dini yao. Vile akaonyesha picha akamwambia huyu Mungu, wakasema la ilaha illa Allah, watu wakarudi kwenye Uislamu. Ndio maana yake kwamba Muislamu si rahisi kutoka kwenye dini yake, anaweza akapotea, akaweza akafanya madhambi, lakini bado yuko kwa Uislamu, si rahisi kuondoka kwenye Uislamu. Na saa nyingine akiwa akiongea na hii njia ya mwalimu kufundisha wanafunzi, maana yake Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa mwalimu, anafundisha wanafunzi vipi? Yani wewe mwalimu unatakiwa ukianza kufundisha, rudia lile neno mwanafunzi aelewe. Kana sallallahu alaihi wasallam saa nyingine anafanya nini? Anarudia neno mara mbili mara tatu, kwa sababu ana nini, lina umuhimu wake, anarudia. Mathalan akasema ala adullukum ala akbar kabair, ala ma alivyouliza kuhusu kabair, akasema ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Karudia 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 sallallahu alaihi wasallam hata ajue kwamba shahadatu zur ile huwa shahada ya uongo, au qawlu zur, hii ya kusema uongo, kusingizia, kudhulumu watu, hii ni kabira min kabairi dhunubi ambayo Mwenyezi Mungu anakuhesabia sana yaum al-qiyama. Na saa nyingine anauliza kida faja, yani ghafla, anasema nani leo kaamka kafunga? Anasema sahaba wangekuwa wanajua kama atawauliza wote wangefunga. Hakupata mtu anamjibu nani kafunga, ila mtu mmoja tu. Nani? Abu Bakar radhiallahu anhu. Qala sallallahu alaihi wasallam, man saim? Abu Bakar, ana ya Rasulullah. Afakauliza, nani kamtembelea mgonjwa leo? Abu Bakar. Wote wamenyamaza. Abu Bakar radhiallahu anhu kasema ana, mimi yani. Akasema sallallahu alaihi wasallam, nani kafata janaza leo, katembelea janaza au kaenda kuzika leo? Wote wamenyamaza ila Abu Bakar. Akasema mimi. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, nani katoa sadaka leo kampa miskini? Wote wamenyamaza ila Abu Bakar kasema ana. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ila ikikusanyika hizi vitu vinne hivi katika siku, huyo mtu anaingia peponi. Nirudie tena hivyo vitu vinne. Kaamka Abu Bakar radhiallahu anhu kafunga, kamzuru mgonjwa. Ziara ya mgonjwa ina faida kubwa sana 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 kwa wewe uliyekwenda kumtembelea na kwa faida ya mgonjwa. Kwanza mgonjwa akikuona anafurahi sana. Hii jambo la pili, idhan kufunga, kumtembelea mgonjwa, kwenda kuzika, kufuata janaza, kwenda kutoa aza mwenzio amefiwa, usidharau ukaona yeye amefiwa, uendi wala humuulizi hali. Leo yeye, kesho wewe tena. Hizi aza kila nyumba inaingia, hakuna nyumba ingia aza. Na kitu cha nne, kutoa sadaka kwa maskini. Hizi vitu vinne vinafanya mwanadamu anaingia peponi kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na saa nyingine sallallahu alaihi wasallam akianza kuongea na masahaba anachora kwenye ardhi. Mara kachora sallallahu alaihi wasallam murabba, alafu akaweka katikati mstari, alafu akaweka mistari midogo midogo inatoka nje hiyo mistari. Alafu akasema unaona hii murabba hii kama vile mwanadamu, na huu mstari ulioko katikati huu ndio analotamani, anataka mwanadamu, anatamani Nataka awe na hela, nataka awe na umri mrefu, nitafanya vile, nitafanya hivi. Na pembeni mwake ile mstari ile mingine ndio ile mauti yake, yani mauti inakuzunguka wewe. Na wewe umekazana, nataka kujenga, nataka kununua gari, nataka kwenda Ulaya, nataka kusoma, nataka kufanya hivi. Vyote unafanya na wakati wewe umezungukwa na nini? Na mauti. Na ile miti mistari midogo midogo ile yale ambayo inakupata. Saa nyingine utakuwa mgonjwa, saa nyingine unakuwa na yani matatizo. Mu'min mubtala, yani hakuna mwanadamu kila siku mzima, kila siku hana matatizo, kila siku anafurahi, hakuna. Lazima leo utakuwa hivi, kesho utakuwa hivi, kila yawmin huwa fi sha'n. Yani hakuna mtu mashallah anaamka leo kila siku haumi la jino wala kichwa wala nini, hakuna. Hakuna mtu ambaye hana tabu yote. Watu wote kila mmoja ana tabu yake, lakini tabu zinapishana, lakini lazima mwanadamu wote awe na hadi kwa alikuwa njia ya kufundisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anawapa mauidha sana akikaa nao. Walikuwa akianza kukaa nao anaongea nao mpaka wanapokuja watu hawamjui kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, anakuwa kama vile yuko na wao, jinsi alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye sio mutakabbir sallallahu alaihi wasallam. Alafu akimaliza anaweza kukaa huku astaghfar, kila akikaa anastaghfir kama vile rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Daima sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Anaomba istighfar, anawastaghfir sana, ulimi wake ulikuwa haunyamazi, ila unatembea kwa dhikr na istighfar. Na saa nyingine watu wa Madina pale anapokaa, kusema pale anapokaa daima watu wa Madina watakuja na watoto, atampa Rasul sallallahu alaihi wasallam yule watoto atawatia baraka. Waarabu wanayo tabia kwamba mtoto akizaliwa wanachukua tende hii wanatoa ile koko, alafu wanaisaga inakuwa laini laini, wanamuingiza mtoto kwenye koo. Mimi sielewi faida yake, lakini hii alikuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Falikuwa anawafanyia watoto wa masahaba au watu mtoto akija, na saa nyingine anawaita, anakuwa mtoto amezaliwa, yeye ndo akisema jina lake hii fulani, anasema la, mwiteni fulani. Na walikuwa watu wa Madina wanalima, wanatende sana. Sasa zikianza kuzaa, zimeanza kukua, zinavyoanza sasa zile zitaanza kuliwa, ndio ilikuwa hii ndio matunda ya watu wa masahaba enzi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tende. Sasa zikianza sasa zinaanza, zinatakiwa kuanza, zinaanza kuiva, zianze kuliwa, wanamletea Rasul sallallahu alaihi wasallam zile tende, naye atakula, atagaia watoto sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kawa anaomba dua kwa ahli watu wa Madina, anasema Allahumma barik lana fi thamarina, barik lana fi madinatina, wa barik lana fi sa'ina, wa barik lana fi muddina, Allahumma inna Ibrahima abduk wa khaliluk wa nabiyyuk, wa inni abduka wa nabiyyuk, wa innahu da'aka limakka, wa inni ad'uka lilmadina bimithli ma da'aka limakka wa mithluhu ma'a. Yani Ibrahim alivyoomba dua limakka, na wale Makka rabbi اللي فيها سورة ربي اجعلني رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الآيات هذه kuhusu Makka. Akaomba dua ya Rabbi, ya Rabbi ij'alni muqima salata min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Ibrahim alayhi salam kaomba li Makka, na yeye kaomba Rasul sallallahu Madina, kwa walidhalika Madina mji wenye baraka, kwa sababu ya baraka ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baraka ya Rasul huwa yuko mwenyewe alivyokuwa hai, na baraka yake na mwenyewe ashaka amefariki sallallahu alaihi wasallam, lian aslan yeye mwenyewe kaomba baraka mji ule na baraka kila kitu cha Madina kina baraka. Matunda yake na baraka, vitu vyake vina baraka, kuuza na kununua baraka sallallahu alaihi wasallam. Siku moja kaja mbedui kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, jinsi anapokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anapoongea na masahaba, yani anaongea kama vile watu ambaye ni watu wake, sio mtu ambaye anaongea, sio kama mtu ambaye mwenye cheo atajifanya yeye mkubwa, haongei na wadogo. La. Siku moja kaja mbedui Kafika akaja mwanaume akasemaje, sahaba ana bustani, yani mlimaji. Rasul anahadithia inna rajulan min ahli aljanna ista'dhana rabbahu, yani yawm alqiyama huyu mwanamume min ahli aljanna, watu wa peponi, kaomba yawm alqiyama idhin kwa Allah, ya Rab, bima maana alhadith, mimi nataka kulima. Akaomba idhini kwa Allah alime. Yani Allah anamuuliza kwani nimekupungua kitu? Akasema la, basi yeye anafanya nini? Anapenda kulima. Anasema kalima aljanna ikawa kama mlima. Mlima yani vitu alivyopanda vimepanda vimekuwa kweli kweli kama mlima. Akamwambia Allah, dunaka ya ibn Adam fa innahu la yashba'uka shay. Fa yule mbedui akasemaje, ya Rasulullah, akidi huyu mtu ya muhajir ya mtu wa Madina, kwa sababu sisi hatupendi kulima. Hawa watu wa Madina na muhajirini hao ndio wanafanya wanapenda kulima. Akacheka sallallahu alaihi wasallam. Yana Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka walikuwa wana rai, wanasemaje, wachungaji kwa anachunga sallallahu alaihi wasallam. Alafu pale pale alikuwa anakuja wageni, atapokea wageni, atakuja mathalan Nasara, atakuja watu wa makabila, watu wakubwa wakubwa. Pale sallallahu alaihi wasallam atawapokea na ataongea nao, wakitaka talabati zao atawapa sallallahu alaihi wasallam. Au saa nyingine anakuja Jibril, kama siku moja akaja Jibril alayhi salam, anasema kaingia mwanaume kavaa nguo nyeupe ile mbaya, nyeupe bayadhi thiyab, halafu nywele zake nyeusi. Anasema lakini ukimtizama humuoni kama vile msafiri, hana dalili ya safari yani. Yana zamani kwa walikuwa wanasafiri wao wanatembea kwa miguu au kwa ngamia au kwa farasi, wanachoka. Lakini huyo Jibril alayhi salam kaja kama vile mwanaume yani. Kavaa nguo nyeupe, nywele nyeusi, hana dalili ya safari. Wala pale Madina watu wote hawamjui, hamna mtu anayemjua huyu mtu. Akamuuliza kwenye ile hadithi, mal islam, mal iman, mal ihsan, ashrat as-saa. Alikuwa anakuja Jibril anakaa nao, akiondoka Rasul anasema mtizameni nani, anakuta hayuko, anasema huyu Jibril akuja kukufundisheni mambo ya dini yenu sallallahu alaihi wasallam. Wakana kama walikuwa kama ni sahaba wanafanyaje? Yani saa nyingine sahaba wako mbali hawawezi kuhudhuria, kama Umar radhiallahu anhu alikuwa yeye na jirani yake, siku nyingine anakwenda jirani yake anasikiliza hadithi ya Rasul, sasa anakuja kumhadithia Umar radhiallahu anhu, au siku nyingine Umar anasikiliza hadithi au aya ikishuka anakwenda kumwambia nani? Kumwambia rafiki yake au jirani yake ambayo imetokea kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na saa nyingine watakuja watamletea zawadi, watamletea mbuzi, atachinja, watakula, atachoma, watakula na masahaba sallallahu alaihi wasallam. Akishamaliza mambo yote sallallahu alaihi wasallam atasimama, atasema nini sasa? Anaondoka sasa, kafarat almajlis, subhanaka allahumma, subhanaka allahumma rabbi wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Atasimama kwenye majlisi yake sallallahu alaihi wasallam, yani anasimama na ana kama vile anafanya anaondoka. Na atakuwa saa nyingine anawaambia dua sahaba, anaambia Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Toka hapo wataondoka, kila mtu atakwenda kwenye kazi zake, na Rasul sallallahu alaihi wasallam ataondoka na yeye. Pia wengine wakaenda kwenye kazi zao, wengine wanarudi nyumbani wanalala kidogo. Hapa kwa sasa nimeshafika siku na Rasul sallallahu alaihi wasallam, tumefika mpaka asubuhi. Si bado tuko asubuhi. Baada ya kulala au kupumzika au kuangalia kazi yake, tutaona inshallah ziara anazokuwa alikuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ziara zake na mchana wake alikuwa anafanya nini na jioni yake alikuwa anafanya nini. Inshallah liqaa inayokuja biidhnillah.